Hii si ya kusahau.
Atenene
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Ninayempigia simu siku ya leo, huyu ni msanii wa rege hapa nchini Kenya. Yaani ni nadra sana kusikia nikipigia simu wasanii wa rege, na leo nimefarijika sana kuweza kuongea na Bismart Official. Huyu ni reggae artist par excellent. Wacha tumtafute haraka upesi, tumkalishe kwenye kiti moto cha hii si ya kusahau. Twende kazi mwanangu, wacha nimtafute haraka upesi Bismart Official.
Hello?
Oi,
Yeah man.
inakuwaje?
Poa sana.
Mbaruk Mwalimu hapa Radio 47.
Bismart Official hapa.
Ah, bosi wangu unasema unaipiga rege vinoma.
Yeah man.
Tupatie basi moja bwana tusikie. Unajua Krismasi ndio hii inanukia nukia.
Sweet, sweet sensimania. Legalize it. Sing along, sing along. It's a hump, so me tell you no problem. Sweet, sweet sensimania. Legalize it. Every woman to a man. It's a vibe, so me tell you no problem. Yeah man, Bismart the Lion chilling out with Mbaruk Mwalimu. Big up yourself. Boy, boom.
Boom, boom, kaboom.
Wolan.
Unasema mwanangu walegalize tu hii kitu.
Yes, kabisa hata Marekani washafanya hivyo.
Na kuaga na shida na artist wa reggae sana. Wao wanasemaga legalize, legalize, legalize na wengine hata wavutangi.
Unajua, hata kama uvuti unatumia kwa dawa.
Ah.
Unaweza kosa kuvuta lakini unatumia kwa dawa. Lakini kuna zake pia zinatengeneza, kuna hemp pia inatengeneza mbao, labda unalala kwa kitanda ambacho kimetengenezewa bangi.
Inakuaga na medicinal value. Ya. Ala.
Yeah man.
Ndugu yangu, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Okay.
Where we call someone alafu anatupatia kisa kimoja kwenye maisha yake tu Bismarck ambacho hawezi kukisahau daima dawamu.
Yeah. Moja kwa moja, mimi ni msanii wa kujitegemea tangu 2016, nimekuwa peke yangu.
Ndio. Alright.
Ila nilikuwa nimeitegemea channel yangu moja ya YouTube ya Bismart Kenya, lakini kwa bahati mbaya 2023 December mtu akajaribu kuiba na ikakataa, na nilikuwa na travel kwenda Tanzania kushuti video ya nyimbo yangu moja inaitwa Drama ambaye ni dancehall.
Ndio. Naam. Okay. Okay.
Niliona kama dunia imeisha, yani hiyo channel ilikataa kabisa. Sasa naenda kushoot wimbo ambao budget yake ilikuwa 270,000 za Kenya.
Naam.
Sasa ikabidi nianze one,
Okay.
lakini after siku mbili tatu pressure imeshuka, ndio nikaanza Bismart Official.
Naam.
Yani ilinipiga sana
Yaani ndugu yangu unasema ulishindwa kurecover hiyo page kabisa kabisa kabisa.
mpaka saa hii ilikataa kabisa. Nimepatia experts wote, Bismart Kenya iko hapo na nyimbo za kitambo bado ipo tu, hiyo ilienda hivyo na PayPal, na hata PayPal yenyewe ilikuwa na pesa, yani iliisha hivyo.
Ah. Makosa sana. Na baadaye uliweza kuvuka Tanzania ukaenda kushoot ama ilikuwaje?
Nilivuka Tanzania nikashuti nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Drama na ya pili ikawa ni Gen Z. Cause nikiwa kule Gen Z waliandamana.
Ndio.
Sasa kwa hapo kwa moja kwa moja nikatunga wimbo ambao ni mtamu sana, Gen Z.
Okay.
So nilishuti video mbili kwa wakati mmoja na nikaposti, amini usiamini, video yangu ya kwanza hiyo ikapiga viewers 81,000.
Naam. Okay.
Alafu kuanzia hapo channel yangu imefanya vizuri sana na ikaniondolea machozi.
All right.
Yeah man.
Thank you so much ndugu yangu for sharing your story with us ndani ya Maskani, na big up watu wawili watatu. Christmas ndio hii, mipango ni gani going into 2026? Talk to us ndugu yangu.
Oh, ya kwanza kabisa ni mama mzazi na baba, alafu mafans wangu wote, ma brothers, alafu Radio 47 pia na wa big up, mmenisaidia sana na TV.
Ndio. Naam. Ndio.
Then another thing, mwaka ujao nina mipango mingi sana. Eh?
Okay.
Nina song ambayo naenda kuitoa ambayo inasema Unite Africa.
Ndio.
We love Africa.
Naam.
Yaani, yeah, so nitaitoa na video, lakini juzi tu nimeangusha hiyo Mwana Umu Tambi na Sweet Hub, ambaye Mwana Umu Tambi nasema mtoto wa maskini, alafu ilikuwa double release na hiyo Sweet Hub ambazo zimefanya vizuri TikTok.
Naam. Okay.
Post ya kwanza imepiga mita 1 kwa siku 17.
Nice.
Yeah man.
Wazi ndugu yangu, thank you so much and Merry Christmas.
Asante sana, Merry Christmas to you too.
Safi sana.
Asante sana.
Ukiipata pengine njoo tukulipe na hii Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.